Mali ya kweli katika maisha yako. Bwana tusaidie, Bwana tusaidie. Sasa kumbe, kwa hawa walio na mawazo ya kujizania mali walizo nazo ni za kwao, basi hizo mali hufanyika kuwa mali za udhalimu katika maisha yao. Ili zisifanyike kuwa mali za udhalimu, wanatakiwa kuwa waaminifu. Mungu anataka kuona waishi kwa uaminifu, wazitunze kwa uaminifu, wazitumie kwa uaminifu, ndipo Mungu azidi kuwapatia mali ya kweli. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa nikienda mstari wa 12 utanielewa vizuri. Mstari wa 12 unasema, na kama amkuwa waaminifu, anarudia tatizo liko kwenye uaminifu. Mungu anachodai kwetu uaminifu. Anarudia anasema, basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana ya mali ya kweli? 12. Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, sema mali ya mtu mwingine. Yaani mali zote tulizo nazo sio za kwetu, ni za mtu mwingine. Sasa huyu mtu mwingine ni nani? Mzungu? Mkenya? Mtu aitwaye Yesu Kristo. Haleluya. Biblia inasema pasipo yeye hakuna kitu chochote kilichofanyika. Hakuna kitu chochote kilichowahi kufanyika. Hakuna kitu chochote kitakachofanyika. Nimezungumza maneno matatu. Hakuna kitu chochote kilichowahi kufanyika. Hakuna kitu chochote kinachofanyika. Hakuna kitu chochote kitakachofanyika pasipo yeye mwanadamu aitwaye Yesu Kristo. Haleluya. Huyu Yesu ambaye Biblia inasema neno la Mungu aliyefanyika mwili, yeye ndiye aliyeumba vitu vyote, katika yeye vitu vyote vilipata kuwepo. Kwa hiyo yeye ndiye mali yake, ndiye mmiliki wa vitu vyote. Bwana asifiwe. Sasa anasema kama hamkuweza kuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Hapa kuna shida. Ni shida, ni kama wale wanafanya biashara kupitia mali kauli. Mali kauli, kama unafanya biashara kupitia mali kauli, mtaji wako ni nini? Ni uaminifu kwa yule anayekupa hizo mali. Na anapokupatia hizo mali unatakiwa uzitumie kwa uaminifu. Zinapokuwa mikononi mwako, sasa wewe hutakiwi kuzitumia kwa foja, kwa sababu tu ziko mikononi mwako. Ukiwa na akili timamu utajua ninazo kweli mikononi mwangu, ziko ndani yangu kweli, kwa wakati huu mimi ndo nazisimamia, naweza kutoa maelekezo, lakini kiuhalisia sio za kwako. Zikitumika vibaya, mwenye mali atakuja kunidai. Natakiwa mwisho wa siku nikatoe ripoti kwa mwenye mali, nirudishe mali yake ya kweli, ikiwezekana na faida juu. Sema amen. Ikiwezekana urudishe mali yake ya kweli, umrudishie na faida. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa nazungumza, Mungu anachoona tatizo kwa mwanadamu ni tabia ya uaminifu. Wanadamu wengi tumepoteza tabia ya uaminifu, na kwa kupoteza tabia ya uaminifu, kuna swali linasema, ni nani basi atakayetupatia mali yetu wenyewe? Kama tumeshindwa kuwa waaminifu kwenye mali ya mtu mwingine, nani atakayetupatia mali yetu wenyewe? Ngoja labda nibadilishe neno. Kama mtu amekuachia mali kwa kukuamini kwamba utaisimamia vizuri na akirudi ataikuta, ukashindwa kuwa mwaminifu kwa mali ya mwenyewe, je, ukipata ya kwako mwenyewe utaitumia kwa uaminifu kweli? Eti utaitumia kwa uaminifu? Iko shida katika tabia inayoitwa uaminifu. Ukweli wa mambo, Mungu wetu hutubariki, si ni kweli?
Yaani hakuna mtu anaweza kusema mwaka huu Mungu hajanibariki. Kila mtu hapa amebarikiwa na Bwana. Haleluya. Shida ya kutafsiri tu ndio inatusumbua ni kwamba kuna viwango tofauti tofauti vya baraka. Haleluya. Sasa usiangalie cha mwingine, angalia cha kwako. Hivi ni kweli mwaka huu wote umeisha, Mungu hajakubariki wewe? Hajakubariki? Na haya. Na mimi sihubiri, nafundisha. Nafundisha kwa maswali. Na ndiyo kazi yangu kama mwalimu. Unadhani baraka ya kwanza kabisa ya thamani aliyokubariki Mungu ni nini? Uzima. Simpigie makofi na vigelegele. Kumbe unajua. Tumebarikiwa, ndio maana tumefika tarehe ya leo. Yaani kwa huwezi kumlalamikia Mungu kwa lolote wala kwa chochote. Kwamba Mungu mbona hujanibariki? Fanya hesabu kwa wale unaowajua na wale usiowajua uongeze pale. Wangapi wameondoka? Kwa nini wewe umebaki? Na nimekwambia maisha sio ya kwako. Angeyataka mwenye maisha wala hata usingebishi. Sekunde ni kubwa mno. Kwa hiyo huwezi kusema Mungu hajanibariki mwaka huu. Sema Mungu amenibariki kwa kiwango chake alichokusudia kunibariki mwaka huu. Haleluya. Na kama ukijua hivyo una deni, mwambie wenzako una deni la kumshukuru Mungu tunapoelekea mwisho wa mwaka. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kila mtu hapa anadaiwa deni la shukrani kumshukuru huyu Mungu aliyetubariki baraka ya uzima. Haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa huwa kuna uzima na afya. Lazima ujue kuna uzima na nini? Na afya. Afya nayo Mungu ametupatia. Uhai ametupatia kwa lugha ya kiroho ambayo tunaita sisi huku kibinadamu uzima. Yesu alikuja ili tupate uzima kisha tuwe nao tele. Hiyo sio afya. Ni ule uzima unaotufanya tuishi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine uhai tulio nao. Yesu amekuja kutufanya ule tuliokuwa nao atuzidishie, manake tuendelee kuishi milele na milele. Haleluya. Kwa hiyo cha kwanza alichokuja kuleta ni kwamba hata tukivua huu mwili, hata tukiuvua huu mwili wa udongo, Mungu kama tumemwamini ametukusudia tuishi milele. Haleluya. Kwa hiyo tunasema ametupa uzima. Uzima ndio mtaji. Bwana asifiwe. Katika uzima anatubariki vipengele vingi, nimesema siwezi kuvielezea, lakini jambo la kukumbuka kabisa ni kukumbushe afya ya akili. Bwana ametubariki baraka inayoitwa nini? Afya ya akili. Wangapi walioyeyuka mwaka huu? Wangapi ambao wanaokota makopo huko majalalani mwaka huu? Tena wengine wamesoma kuliko sisi. Wengine wametokea familia zenye utajiri kuliko familia tulizonazo. Wangetokea kwenye familia maskini tungesema labda maisha yamewachanganya ndio maana wamekuwa wewe. Wengine wanatokea kwenye familia tajiri kabisa, lakini wamekuwa vichaa. Lakini sisi bado tunaufahamu, tunajitambua, tunajua jambo jema na jambo baya. Hii ni baraka kutoka kwa Bwana. Haleluya. Nasema tena, itumie vizuri kwa sababu umepewa kama wakili. Mwambie mwenzako, tumia vizuri akili yako ili usitende dhambi. Unajua kuna watu sasa hivi wamejiandaa kutenda dhambi mwisho mwisho wa mwaka. Sijui kama unanielewa. Wako watu wana appointment ya kwenda kutenda dhambi. Yamebaki masaa tu tuvuke mwaka, lakini ana appointment ya kwenda kutenda nini? Dhambi. Unaona huyu mtu ana akili kweli? Wengine tunajishughulisha wenye akili kupunguza hiyo mizigo ili tuvuke tukiwa wepesi. Yeye anawaza, anaweka mipango kuongeza mizigo. Huyu ana akili kweli? Anatumia vizuri akili ya Mungu? Waingereza wanasema jaga muntwe. Haleluya. Lazima uende kichwani utafakari. Wanasema ujitafute. Mwambie mwenzako jitafute vizuri. Bwana asifiwe sana. Okay. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa pili. Nazungumzia uongozi ni uwakili.
Na wote hapa mimi naongea na viongozi. Ukiwa mwanangu wewe ni kiongozi. Hata kama uniongozi mimi, unaongoza maisha yako. Kuna watoto umewazaa, unaongoza watoto wako. Yawezekana kwenye ukoo wamekupa nafasi ya kuwa kiongozi, wanakutegemea. Tumia vizuri akili yako, afya ya akili. Tunaenda kuvuka mwaka. Kuna wengine umepewa nafasi za uongozi, kuongoza taasisi. Mwaka huu umeteuliwa kuwa kwenye nafasi fulani ya uongozi. Tambua hiyo ni baraka Mungu amekupatia mwaka huu. Kuna wengine wameshushwa cheo. Hey, hamjanielewa? Kuna wengine mwaka huu wameshushwa nini? Lakini wewe umepandishwa cheo. Hiyo ni baraka Mungu amekupatia. Danieli kitabu chake kinasema mahali kwamba ukiona mtu anainuliwa ujue kuna mtu amefanyaje? Ameshushwa mahali. Kwa hiyo usiseme Mungu hajanibariki. Nazungumzia habari ya kuwa mwaminifu. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Neno la Mungu linasema, mtu na atuhesabu hivi
Ndiyo. Mtu sasa na tutafsiri hivi.
kuwa tu watumishi wa Kristo
Sisi wote hapa ni watumishi wa Kristo. Nimekwambia Yesu Kristo ndiye mwenye mali zote, ndiye ametuajiri. Hata maisha yetu aliyotupatia ni ajira. Kwa hiyo ametuajiri tumtumikie, ametupa maisha tumtumikie, ametupa afya tumtumikie, ametupa mali tumtumikie. Kwa hiyo lazima tunapoenda kumaliza mwaka, nenda ukijitambulisha kwa watu, ukimwambia ni hesabu, ni tafsiri, nitambue hivi, mimi ni mtumishi wa Kristo. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Kila mtu hapa aliyemwamini Yesu Kristo ni mtumishi wa Kristo. Unadaiwa kuwa mwaminifu ukamtumikie Kristo kwa uaminifu. Aha.
Na mawakili wa siri za Mungu.
Na mawakili, yani watu tunaowakilisha. Sasa tunawakilisha nini? Siri za Mungu. Ziko siri. Kitu kikiitwa siri, kwa lugha nyingine fumbo, au kitu kilichofichwa au kilichofichika, vitu ambavyo vimewekwa katika hali ya kutokuwekwa wazi. Sasa sisi tuliomwamini Yesu, basi ametuamini ni mawakili, ametupatia siri, ametupatia mambo ambayo watu wengi wamefumbwa katika ufahamu wao hawayajui, lakini sisi ametufunulia, ametufanya tuishi maisha ya uwakili au tumwakilishe katika siri zake. Ametuamini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba ushirikiano. Bwana asifiwe. Maana tunamaliza mwaka. Bwana asifiwe. Maana ni Jumapili ya mwisho wa mwaka.
Amen.
Bwana asifiwe. Maana tumebarikiwa.
Amen.
Bwana asifiwe. Maana tumepewa utumishi.
Amen.
Bwana asifiwe. Maana tumewakili.
Amen.
Bwana asifiwe. Maana tumetawala.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako, mimi ni mtumishi wa Kristo
Mimi ni mtumishi wa Kristo
na mimi nina siri za Mungu.
na mimi nina siri za Mungu.
Hebu fikiria mtu akikwambia siri yake, unajitafsiri gani au unajitafsiri mtu aina gani kwake? Umethaminiwa, umeaminiwa, amekufungulia moyo wake, amekwambia jambo linalogonga ndani ya kilindi cha moyo wake. Amejua wewe utamwakilisha vizuri, hautamsema vibaya, hautaweka nyongeza, na ukigundua wanakupeleleza kuhusu maisha yake kwa ubaya, unaweza ukamfichia siri. Haleluya, Bwana sifiwe. Kama tu mawakili wa siri za Mungu, Mungu ametuamini. Tumeaminiwa na Mungu, tumethaminiwa na Mungu. Ndio maana tupo leo, si kwa ajili ya ujanja au akili zetu, ni kwa sababu ya thamani ambayo Bwana ametuthamini. Twende msomaji.
Mstari wa pili, hapo tena inayohitajiwa katika mawakili
Sasa sikiliza, sasa baada ya kujitambua kwamba wewe ni wakili, kwamba wewe ni mtumishi wa Kristo, sasa kinachohitajika, sema kinachohitajika.
ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu.
Mtu aonekane anaishi maisha ya uaminifu. Pigie Yesu makofi wapendwa. Piga tu, ukipiga kelele ni sawa tu, maana tayari umevuka mwaka. Haleluya, Bwana sifiwe.
Amen. Amen.
Unatakiwa kuonekana popote unapokwenda, ukajitambulishe wewe ni mwaminifu. Mungu amekuamini. Unatakiwa kuishi maisha ya uaminifu. Mwambie mwenzako, nitakuwa mwaminifu mwaka huu. Hata kama kuna mahali nilifanya blanda, lakini mwaka huu nitakuwa mwaminifu. Si useme nitakuwa mwaminifu au kuna kanjia fulani unaona unajizibia. Sema tena, nitakuwa mwaminifu.